Ndugu waombolezaji, tukio linaloendelea sasa ni mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawekwa kaburini. Baada ya kumaliza tukio la kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini, tukio linalofuata ni kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Severin Mugizi kuendelea na taratibu za ibada.
Mwenyezi Mungu Amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu hayati John Pombe Joseph Magufuli kutoka uzima huu. Umeweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Inaombwa sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ifuate tukio la kuweka udongo. Najua wote tungependa kufanya zoezi hilo, lakini wapo ambao wamechaguliwa kutuwakilisha kwenye zoezi hilo. Nikianza, naomba familia ya hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet, watoto, wajukuu na ndugu wa karibu, wadogo wa marehemu, baba wadogo na wakubwa, pamoja na mama wadogo na wakubwa, watufungulie zoezi la kuweka udongo. Karibuni. Wafuatie watoto na wajukuu. Baada ya wajukuu, ndugu wa karibu, baba wadogo na wakubwa na mama wadogo na wakubwa.
Kwa uwakilishi ndugu, naomba sasa Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu Jimbo la Mwanza, akifuatiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Hafidh Amir. Karibuni. Naomba Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiambatana na Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi.
Baada ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, anayefuatia ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa, akiambatana na Mheshimiwa Mama Mary Majaliwa. Anayefuatia ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Atakayefuatia ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Atakayefuatia ni Mama Anna Mkapa, mjane wa hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya Mama Anna Mkapa, atakayefuatia ni Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Mama Siti Mwinyi. Anayefuatia ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Salma Kikwete.
Wa mwisho ni Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa awamu ya 7 wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wenye cheo cha Brigedia Jenerali kwa ajili ya kufunika kaburi. Asante. Go! Stop! Go! Mwili! Legeza!
Na mtumishi wangu atakapokuwapo, atakapokuwapo. Nilipo nami, nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo, atakapokuwapo.